Tukizungumzia habari ya uzalishaji wa pareto kwa mkoa wa Mbeya na Songwe, inatoa zaidi ya 80% ya pareto yote hapa Tanzania. Sisi kama kampuni ya PCT tunafanya miradi mingi ya kusaidia wakulima wetu kuendeleza hili zao la pareto ili kuhakikisha kwamba kwanza si tu tunakuwa wazalishaji bora hapa Afrika, lakini pia kuendelea kuwa wazalishaji bora duniani. Moja kati ya changamoto zinazoikuta sekta ya pareto Tanzania ni ubora wa pareto kuwa ni mdogo ukilinganisha na nchi zingine ambazo zinashindana na Tanzania katika hii sekta ya pareto. Na katika suala la ubora pia, ukaushaji ni sehemu ya muhimu ambayo inaweza ikasaidia kuhakikisha pareto inakuwa katika ubora mzuri. Sasa sisi kama PCT tumeshirikiana na shirika lisilo la kiserikali linaitwa Lutheran World Relief ili kuandaa vikaushio vya kisasa vinavyoweza kukausha pareto kwa muda mfupi zaidi, lakini pia kuikausha nyingi kwa wakati mmoja. Tumekuwa na project hiyo tumeifanya katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi ambapo tulijenga vikaushio vya namna hiyo vitatu katika vyama vya ushirika vitatu, na tukaona ni vyema programu hiyo pia kuileta Mbeya na Songwe ambapo ndo kuna uzalishaji mkubwa zaidi wa pareto. Kwa hiyo vikaushio hivi vina uwezo wa kukausha mpaka tani 1 kwa wakati mmoja ukilinganisha na vikaushio vingine vidogo vidogo ambavyo vinakausha mpaka kilo 50 kwa wakati mmoja, lakini pia vina uwezo wa kukausha pareto takriban ndani ya masaa 5 mpaka masaa 6.
Siku ya leo tarehe 20 mwezi wa kwanza tumekuwa na zoezi la kuzindua vikaushio na kuvikabidhi kwenye uongozi wa vijiji husika. Tunavyo vikaushio vya kisasa zaidi ambavyo tumevijenga kwenye wilaya ya Mbeya vijijini pamoja na wilaya ya Ileje. Kikaushio cha kwanza kiko kata ya Iyunga Mapinduzi, kijiji cha Iyunga Mapinduzi. Kikaushio cha pili pia kiko kata ya Santilia, kijiji cha Rwanda, na kikaushio cha tatu kiko wilaya ya Ileje, kata ya Itale, kijiji cha Iwala. Kwa hiyo kwa leo tumekuwa na hiyo zoezi kwenye maeneo hayo yote. Lengo lilikuwa ni kama nilivyosema ni kuvizindua na kuvikabidhi kwenye uongozi. Hivi vikaushio vimejengwa na kampuni ya Pareto PCT kwa kushirikiana sasa na shirika ambalo sio la kiserikali la Lutheran World Relief. Lengo la kuweza kuvijenga hivi vikaushio sasa ni kuwasaidia wakulima waweze kukausha maua yao vizuri, hasa wakati wa mvua wa masika, ili sasa kuweza kuwasaidia maua yasioze. Na pia sisi kama wanunuzi wakuu nyanda hizi za juu kusini, kampuni ya PCT, tuweze sasa kupata mzigo mwingi kupitia kwenye hayo maua ambayo wakulima wataenda kuyakausha. Kwa hiyo hivi vikaushio ni vya kisasa zaidi kwa sababu vina uwezo wa kukausha maua zaidi ya kilo 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona sasa kama sisi kampuni ya PCT hivi vikaushio vinaenda kuwa ni msaada kwa wakulima, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya ukaushaji wa maua hasa wakati wa masika. Kwa hiyo kuleta teknolojia hii mpya ya ukaushaji, tunaamini kabisa kama kampuni ya PCT inaenda sasa kuwasaidia wakulima na kuwafikia wakulima walio wengi kwenye hizo kata, ili sasa kuweza kukausha maua yao kwa wingi zaidi na kuepusha maua hayo yasiweze kuoza kwa mvua nyingi. Kwa hiyo tunaamini kama PCT wakulima wanaenda kunufaika kwa wingi. Kwa hiyo cha msingi zaidi wakulima waweze kuvitumia hivi vikaushio vya kisasa na pia waweze kuvilinda sasa hivi viweze kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Kinachotakiwa ni kukausha maua, tusipate shida tena kukausha maua, hasa kipindi hiki ambacho mvua inakuwa nyingi na hakuna jua la kutosha. Kwa hiyo nategemea wakulima wangu hamtoniangusha katika hili.
Na wote tuitumie hii fursa vizuri ipasavyo, kwa sababu kampuni ya PCT imetumia gharama nyingi sana kwenye ujenzi wa hiki kikaushio kama mlivyoambiwa na kiongozi hapo.
Atasema makanisa mengi yapo, lakini anatamani watu mnapookoka muingie kwenye kanisa lake. Mtu anapochunga ng'ombe anachunga huko anakunywa maziwa kwa ajili ya faida, anachunga mwenyewe. Shughuli mlioifanya ni kubwa. Hata mungetugawia shilingi milioni 4 na laki 1 hiyo kwa moja moja ingeisha muda mrefu, lakini sasa mmetulisisha kitu cha kudumu. Nitatoka mimi, hata watoto wangu watakikuta, bado tu kinasaidia kijiji cha Iyunga Mapinduzi. Hii inasema asanteni tena, hata kama wapo wale wafadhili ambao hatujaonana nao, mtufikishie ujumbe kuwa wanashukuru sana Wanaiyunga.